Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Lutaman BONCENA, au sio? Yote majina yake Lutaman anafahamika kama Lutaman kwenye series ya Kibenteni ya mtu mzima Kicheche, lakini pia BONCENA kwenye series ya Mgeni wa Kijiji. Leo tupo naye live kupitia Maks Media, lakini pia tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na Lutaman au BONCENA. Mambo vipi?
Mambo fresh tu mzee baba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mbona umepoa hiyo?
Nimepoa, si unajua mambo ni mengi afu kichwa kimoja, ya natakiwa natuliza kwanza ndonga.
Kichwa kimoja mambo mengi.
Kichwa kimoja mambo 10,000 milioni 60 ya.
Okay. Unawezaje kutenga muda wako kutumia kwenye series ya Kibenteni lakini pia kwenye series ya Mgeni wa Kijiji?
Muda yani kitu chochote tu ni mpangilio, yani mipango, yani kushapanga kitu kwenye timetable, yani kufuata muda vizuri, yani unafuata, yani kujipangilia mwenyewe, yani kujipanga. Yani ukijipanga kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Tuanze na Kibenteni. Kibenteni hadi sasa hivi sijajua kama inaeleweka au haieleweki. Binaona sasa mzee mzima umezama kwenye penzi kabisa hadi ukakubali kwamba ile kesi wewe ndio mwenyewe ambaye umemuua yule kijana, kumbe ni mapenzi.
Yeah, kuna wakati mapenzi yanachanganya. Unajua huwezi kumjaji mtu bila kujua ana tatizo gani limemkuta. Na kwenye Kibenteni kama unavyoona yule binti maskini ya Mungu yeye mwenyewe ana stress yake huko, akutana na vitu ambavyo mwenyewe sivijui. Lakini kumbe ana yote matatizo amepata kwa sababu yangu mimi, anahisi mimi ndo yani namuumiza yeye, kumbe mimi sijui chochote kinachoendelea. So mwisho wa siku amenipeleka jela. Ndio hivyo kwamba mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Tunajua breakdown ya kununulia gari, lakini hayana nguvu kama ilivyo mapenzi yana nguvu. Na kuibeba kesi ni vitu ambavyo unaangalia mtoto ana mtoto wangu. Kwa hiyo yule akienda jela na mtoto wangu yuko jela. Kwa hiyo nimemfunga baba na mama. Si bora baba nipambane kwa ajili ya mwanangu, afu mtoto mzuri nampenda, si unajua? Yeah.
Kwa Latifa baada ya kuona kwamba ataenda jela na ataenda jela na pamoja na mtoto wake ambaye ni bado ipo mimba, uliona kabisa ataenda jela pamoja na mtoto wangu, siwezi, wewe niende mwenyewe.
No, sio kwamba yeye ndo ameniambia mimi nimenisingizia. So mimi kukubali kwangu makosa kule ni mateso nayoyapata jela. So wanapiga sana, wanapiga. Ni wa mwanangu. Wa mtu sio simu, mtu sio nyumba, mtu sio gari, mtu ni kitu ambacho yani mtu anazaliwa, hatengenezwi wala yani hajengwi. Kwa hiyo kumpata wa Lutaman kama huyu ni issue nyingine. Kwa hiyo mimi nikiuliwa, so ndugu zangu, rafiki, majamaa hawezi kubali, au wewe ukiuliwa. So kesi sheria inafuata mkondo wake. So kwenye sheria kuna wakati unakutana na visanga. Mimi kukubali kwangu sio kwamba mapenzi, kipigo baba, kiminyo. Kwa hiyo hizi ningekubali mambo yanatulia, lakini unakubali bado unachezeshewa kipigo. Kwa nini umeua? Sawa nimeua, haya kwa nini umeua? Bado unatakiwa uminywe. Kwa nini wewe muuaji? Hivyo.
Okay. Tukiona kwamba kuna mapenzi ambayo wewe mwenyewe yani unaona kama umekufa umeoza kwa yule binti, licha kwamba ni gate man, lakini pia umeonyesha love kwa yule dada. Kwa upande wa familia wanaona kwamba ile mimba ni ya kwako na washajua kwamba ile mimba ni ya kwako, lakini pia wanaona kama nakutenga wewe kwa upande wako. Kwa nini umeweza kumharibia mtoto wako?
Familia bado haijajua kama ile na mimba yangu. Ndio maana yule binti kama unafuatilia vizuri series ya Kibenteni, yule binti anasema mimi namtongozaga. Kwa hiyo yule ni mshikaji aliyeuawa ndo mtu wake. Kwa hiyo ni mtu kwamba wanachukulia mlinzi ni mtu ambaye kama ni mtu ambaye hawezi kuwa na mwanamke, hawezi kuwa na mwanamke mzuri. So kama familia za kishua zina ule utabaka, so wamekalili, lakini si kweli. Upendo ni feeling na ni hisia za watu wawili, makubaliano ya watu wawili. Unaweza ukawa na magari na majumba lakini usipate mtu wa kukupenda. Na ukawa upo normal lakini ukapata mtu anayekupenda, tajiri au maskini. So wao wamechukulia utajiri ndo thamani hadi kwenye upendo. Kumbe sio, haiko hivyo. Upendo ni feeling. So unapompenda mtu feel kweli, sio ile unajua kuna kumtamani. Unaweza mimi hapa naweza kumnunua mwanamke 10,000 kama wanavyojiuzaga wadada mfano, lakini sio kama mimi ndo vitu vyangu. So umpende, umenunua ni kitu ambacho tu naomba hicho shilingi ngapi 10,000, alafu kuna mtu mnaanza from scratch na kupenda nini, yani mnabembelezana. So upendo hauna matabaka, ndio maana nasema mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Ya, na familia bado hawajajua kama mimi ndo mwenye mtoto, ndo mwenye baba, so sijajua itakuwaje. Na hapo mimi ndo msala tu wa kuua, hiyo bado mtoto wao ndo ameua, lakini inaonekana mimi ndo msala amenigea. So wakijua tu ndugu, afu bado mimi ndo baba mtoto, sijajua hapo itakuwaje. Natakiwa mtu afuatilie sana Kibenteni.
Okay.
Okay, sawa. Tukiendelea tukibaki hapo hapo kwenye Kibenteni, tunaona kwamba mapenzi yenu wewe na Latifa ni kwamba mlifanya kama kumkomoa mtu, lakini mwisho wa siku ikaonekana kabisa mapenzi yenu yanazidi kukua siku hadi siku. Tunaionaje?
Yaani sijakuelewa umesemaje?
Tukifuatilia au tukiangalia kwa upande wa mapenzi yenu wewe na Latifa, mmeanzisha baada ya kwamba mnataka kumkomoa mtu. Latifa alivyokuja kwako alikwamba alikuwa anataka kuondoa zile stress ambazo alikuwa nazo au ameachwa na mpenzi wake. Unahisi kwamba hiki hapa kimewapelekea hadi huku na tunatengenezaje hii?
Yaani yeye alikuwa ana stress. Na maana alivyomfuata Lutaman na maupwiru yake, Lutaman alikuwa na upwiru, hajakamia muda mrefu kama vile miezi. Unajua Lutaman kakutwa na ugumu wa yani kama miaka 4 hajaiona kitu adimu. So Lutaman alivyopata ile kapata, afu mwenyewe kaelewa show, si unajua? Kaelewa show, kaona hapa mtoto kapenda. Yani Lutaman kapewa kama ofa, lakini sasa yeye kaamia. Na mtoto sasa yeye hakumuelewa Lutaman. Mtoto alikuwa na kilichofanya mtoto aanze kumuelewa Lutaman, mimba, kila akipambana itoke, si unajua Lutaman bad man, never cheat man, never lie man. So damu yangu kali kuliko damu zingine, si unajua ya kwangu natural, nzito hadi uzito wenyewe yani haubebeki. Kwa mtoto naye kaanza kunipenda. Kwa hiyo sasa kilichotuunganisha zaidi kwenye upendo zaidi kutoa stress zake mtoto, mimba ile. Si unajua Lutaman ngumu ile, kitu kinaingia kinaenda kushika moja kwa moja, anadandia uzazi. Yeah.
Kuna muda fulani alikuwa amekupotezea kabisa, hataki kuwa na wewe, lakini baada ya kuona kwamba upo na ukaribu na mdada fulani ambaye ni wa kawaida, wivu kaanza kumjia. Ilikuwa inatengeneza
Ya, ni kwamba mwanamke huwa wengi wanaaminigi kwamba mtu akiwa labda hali chini kwamba eti hana thamani. Wakisema wanasema Waswahili wanasema wewe ukisema cha nini wenzao wanasema wanakipata lini. So yani alivyoona nipo na ukaribu nahisi alifeel kwamba jinsi alivyonikamia vile Lutaman, ina maana hata huyu mdada anaenda kukamiwa hivyo hivyo, mautamu ya Lutaman. Unajua mimi kwa kweli mimi napendaga vile, mimi niko hivyo. Unajua kiuhalisia watu wengi wananifananisha mimi na Sharukani. Ya, nahisi duniani tuko mtu mbili yani. Ya, mimi na Sharukani. Yani sana sana sababu mimi ndio napenda sana alafu najali sana. So ni wachache sana wanemeo kama mimi na Sharukani. Yeah.
Kwa kile ambacho umekionyesha ni kwamba unaweza ku maintain mwanamke hata ukiwa naye kwenye mahusiano ya kawaida.
So mimi ndio niko vile. Kiuhalisia mimi na maintain vizuri, najua kuhandle watoto. Yani nikiwa na mwanamke mimi nikipata bahati ya kuwa mwanamke akanipenda kweli akatulia. I say mwanamke huo aji. Ndio maana nakwambia bad man never cheat man. Bad man never lie man. So hata kama bad girl hawezi naye kucheat man, bad girl hawezi kuwa fake kwenye love, so hivyo. Ma bad man wako hivyo. So ma fake wengi ndio unakuta wanajifanyisha. So bad man anajifanyisha, anaishi real. Ndio maana mnaona mtoto mimi mlinzi lakini muonesha upendo, machungwa. Unyama ni chungwa kama gari. Yani si ma bad man chungwa kama ndege. Limao fulani hivyo na watoto wanaelewa.
Vitu vidogo lakini vina
Thamani. Yani kitu kidogo inategemea unakipelekaje, yani kidogo lakini kinakuwa kikubwa. Yani ile kidogo unachokiona kidogo lakini kikifika sehemu kinachukuliwa kama gari. Yeah.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu Lutaman vipi? Lutaman ameoa na kama ameoa na watoto wangapi?
Mimi huwa sipendi kujielezea sana maisha yangu kwenye mitandao. So only all me I'm single, sina, niko hivyo single. Sinaga hizo vitu. Yeah.
Jamani, Lutaman yupo single au sio? Lutaman yupo single, mpenzi mtazamaji. Lutaman anasema yupo single. Kama ambavyo unaona kwamba anaweza kuhandle mwanamke kwa namna hiyo basi. Lakini sio kusema nakupigia debe, nakwambia tu.
Yeah, mimi hivyo. So unajua pia mimi handsome. Unajua sisi watoto ambao tumetoka, mimi ndio nimetoka Mbeya Tanzania, afu mimi Malila. Unajua Malila? Wa Malila ushakusikia? Yeah, ni kama wale kina Baraka Mpenja mwamba wa Malila, sisi ndo wa Malila wenyewe wamba yani. Kwa hiyo sisi hapa tuko yani tupo romantic sana, alafu tuna mapenzi ya kweli sana, alafu tuko real. Na kama ulikuwa hujui kama ni Mkristo, watu wanaosali sana Mbeya, hata Yesu atakapofika atafikia Mbeya. Si unajua? Wallahi nakwambia haki ya Mungu na Mungu ana hamna kweli, yani Yesu akifika hapa nini anafikia Mbeya mzee.
Hiyo sasa umenichomekea. Kicheche ni mtu wa namna gani vile ambavyo upo naye karibu?
Kicheche ni mtu fresh. Kicheche yuko humble, fresh, tunapiga kazi, yani kazi kazi. Yani yuko fresh kabisa. Alafu ni mtu ambaye genius hivyo. Yani, yeah.
Unahisi kuna kitu gani ambacho unaona Kibenteni inaweza kuwa bora zaidi kuliko series tofauti tofauti ambazo tunazitizama hivi sasa?
Yani kwa Tanzania ondoa kabisa series yote kushindanisha na Kibenteni na Mgeni wa Kijiji.
Kwa Tanzania. Yani series zilizopo zinashika masikio ya watu na macho ya watu ni Mgeni wa Kijiji na Kibenteni. So kwa Afrika bado ni sisi, yani Kibenteni labda sana sana, kwa sababu juzi hapa tulikuwa nimekaa na Kicheche, kuna jamaa wa Netflix alinipigia simu akaniambia, "Boncena, Lutaman, vipi man, Guantaman kwa Kiingereza, hello man, how are you man, bad man, sijui nini na nini kwa Kinge." Nikasema, "Eh baba, twende Kiswahili." Akaanza kutranslate. So all in all akaniambia, "Bana, sisi tunapenda Kibenteni, nataka muje Netflix na kuna connection, nataka muje wa Hollywood tuwa sign." Nikasema basi fresh, ngoja tukimaliza hii Kibenteni. Kwa hiyo so hakuna series ambayo inaweza kushindana na Kibenteni kwa Tanzania, wa nani, in short Afrika nzima. Yaani Tanzania ndo hakuna kabisa, hakuna mtu ameweza akashindanisha. Wengine wanafanya fanya tu mradi wapate viewers nini, wanalazimisha masambo nini. Sisi hatuforce. Yaani sisi kazi inaongea feeling. Unajua Kibenteni kitu ambacho hajajua inahusu maisha kweli na inashika feelings za watu, ipo kwenye engo ya kufurahisha, kuhuzunisha, pia kukera. Kuna watu walimtukana hadi Tifa matusi nini. So movie inatakiwa kuwa hivyo. Just ile ni real movie, yani inashika maisha ya watu. Ndo movie. Sio movie unafanya tu yani wanasema adventure, yani kufanya fanya tu kwa sababu labda una vifaa. Sisi hatufanyi fanyi kwa sababu tuna vifaa. Sisi tunafanya kazi kwa sababu sisi ni professional. Ukimwangalia kama Lutaman, mimi ni mhitimu wa Tasuba Bagamoyo kwa chuo cha sanaa. So unaangalia kwamba nimesoma kwenye mikono ya walimu wa Tanzania na nawakilisha wa Tanzania vizuri, kwa kuonesha elimu ya Tanzania iko strong kwenye sanaa.
Okay.
Yeah.
Na ulabudishi.
Wewe mwenyewe si unaona Lutaman nimemfuata kwa kitu kizuri. Ningekuwa nimembwanda singenifuata, au sio mzee wa Max Media?
Okay, sawa. Watu wanasema kwamba Lutaman bwana, ile kazi yako ya getini inakufaa zaidi. Uende ungepewa sini au sini tofauti mle ndani ungeharibu kuliko hii hapa ambayo unaifanya sasa hivi.
Mimi siku zote naambiaga, mimi hapa sio getini tu. Mimi hata ukitaka niwe baba ntilie naua. Mimi ukitaka sini yote ukinipa mimi sijui ya kwa chawa kwenye sini yako naua. Mimi sini yote kwa sababu gani? Ukishasoma ukiwa na elimu afu na kipaji, wewe ni mtu ambaye sio wa nchi hii. Ya, yani Lutaman kwanza kwa hapa Tanzania hakuna mtu anaweza kukompea na mimi kwenye sanaa ya maigizo. Sijaona. Yaani hakuna ananifikia. Ndio maana hata dau langu mimi kwenye kazi za kuigiza ni kubwa sana. Yeah.
Watu wanakufuata kabisa, wanataka kufanya kazi na wewe.
Wengi sana, wengi sana, lakini sasa mwisho wa siku sasa lawama zinakuja. Kwa sababu mimi mwenyewe yani naona kabisa nguvu yangu ni kubwa kwenye kufanya kazi, sio kutaka jina. Watu wanang'ania majina, mimi nataka kazi nzuri, nafanya vizuri. So mimi sikimbilii kwenye, sababu mimi maarufu kitambo. Yaani mimi nipo enzi hizo nini, mimi nimemtoa Marehemu Kinyambe ujue, nikampeleka Liliami kama ulikuwa unamjua Marehemu Kinyambe. Kwa hiyo kwenye sanaa mimi niko miaka, sio mwaka, miaka. Kwa hiyo ni legend, alafu so mshamba wa umaarufu. Mimi nafanya kazi ziende heshima. Yaani naacha legacy nzuri, hata wanangu akija kuona kwamba baba alikuwa anapiga hii job ina inspire. Nahitaji ku inspire watu kuamini kwenye sanaa. Kama nilivyo inspire watu kwenye ile ya America Got Talent, hadi watu wakaenda kwa ile America Got Talent wamefanya. So hivyo Lutaman ndo yuko hivyo.
Okay. Wakikuangalia hivi Lutaman wanaona kama umeanza hivi karibuni, lakini hawajui kwamba umeanzia hadi Good Talent. Kuna sehemu nyingine umeanza tofauti na hapo.
Nyingi sana. Mimi nimeanza, mimi nilikuwa naruka kwenye TV station series, nimefanya vitu vingi sana.
Okay.
Yeah, mimi nimefanya vitu vingi.
Una miaka mingapi kwenye sanaa hadi sasa hivi?
Kwenye sanaa mpaka chuo au tu kwenye kujifanya kazi.
Kuanza kufanya kazi.
Kuanzia 2014 mpaka leo, calculate. 2009. 2009 mpaka leo.
Okay. Lakini kwa sasa hivi inaonekana jina lako limekuwa zaidi.
Imagine.
Unahisi kuna nini ambacho kimeongezeka kwako?
Sasa kuhusu jina ni power ya Mungu. Mungu sasa kuna time unaweza kuwa unafanya kazi wewe kama wewe huwezi kujiongoza bila nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu ndo anajua kwamba kesho ndakupeleka. Unaweza kuwa na kipaji sana, lakini wakati ambao Mungu anahitaji, kwa sababu imagine nimeanza 2009, 2008, 2009 na 10 na 10, nafanya vitu vingi lakini vinaonekana, lakini sio kama yani hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu Mungu anahitaji time yake, ni wakati wangu sasa.
Okay.
Ndio maana nasema bad man never cheat. Ni kweli wakati wa Mungu. Na maana hata Mungu hawezi kukutoa kwenye engo aliyokupangia. Yeah.
Tunawaambiaje watu ambao wanatamani sana kuingia kwenye sanaa mwaka huo huo wanataka wawe na jina?
Sasa hapo ndo unakutaga mtu anakuwa shoga, mtu anakuwa sijui wa ovyo, anakuwa nani. Kwa sababu gani? Tamaa sio nzuri kwenye sanaa. Sanaa inahitaji uvumilivu, sio kupoteza muda. Kuna kupoteza muda afu na uvumilivu, vinashabiana kaka. Unaweza ukaona unavumilia kumbe unapoteza muda. Kwa hiyo cha kwanza ujue upo kwenye engo gani, unapoteza muda au unavumilia.
Kwa hiyo kama una ndoto ya kuwa, cha kwanza sanaa haihitaji uwe na mambo 50 afu wenyewe unaifanya kama extra. Inabidi yale mambo 50 yawe extra afu sanaa iwe na ndo 50. Katika 100% ya maisha yako, kama umewekeza kwenye sanaa, weka 80 ya sanaa, 20 ya vitu vyako vingine. Hapo unafika mbali. Na kuna watu familia unakuta duniani, watu hata wazazi wanaona sanaa ni uhuni. Sanaa sio uhuni. Kuna watu wanaishi, watu wote unaojua wenye matajiri duniani kwenye engo ya umaarufu. Nitajie msanii wote au mchezaji wa mpira, yote ile ni sanaa, wana mitindo ni sanaa. Huwezi kukuta mtu sio kipaji kinamiliki hela. Labda huyo awe mwizi mwizi, mpigaji hivyo. So, kwa hiyo kama una ndoto ya kuwa msanii ni kupambana na kuamini kwenye kile unachokifanya. Alafu cha pili ni kwamba cha kwanza kabisa Mungu mshirikishe kwa kila kitu unachokifanya. Kwa sababu Mungu, kuna watu wanaombea watu mabaya. Kuna roho, kiroho anaita yani satanic spiritual zipo zina round kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kwanza unatakiwa mjue Mungu wa kweli, usimame katika Mungu. Alafu pili mshirikishe Mungu kwa kile unachokifanya. Unakuwa vile unachokitaka.
Unapoenda kuigiza, kabla ya yote huwa unafanya nini?
Cha kwanza mimi namuomba Mungu, alafu napokea kile ninachoenda kukifanya, namkabidhi Mungu kwamba mtu akikiona kikawe kizuri na kisije kawa cha kero cha kunifanya akanichukia. Na cha kumuomba Mungu kwamba Mungu kama atachukia achukie kazi niliyoifanya, asinichukie mimi kwenye maisha ya kawaida. Au kama ananichukia mimi kwenye maisha ya kawaida asichukie kazi yangu, kwa sababu nimeomba Mungu aipe nini hivyo.
Kuna changamoto yote ambayo hutaweza kuisahau wakati ukiwa location?
Changamoto ni pale ambapo unakuta nakosea kosea, alafu unakuta sini za makofi au kama vile polisi pale, ile mikofi ujue mimi napigwa kweli ujue. Mimi natandikwa sana makofi. Kwa hiyo mikofi umeona, kwa hiyo unakuta unachezea mikofi kweli.
Kweli?
Ya hivyo.
Nilibahatika kufanya mahojiano na Kawina. Kawina akaniambia bwana ulimchana bwana, ulikuwa unampiga piga madododoyo.
Bana, umeona hichi kidole, angalia kilivyo. Si unaona? Hichi kidole bana kinaniuma hadi leo. Siku ile bana Kawina afu nilikuwa nakucha nilimtoboa toboa. Sasa umeona kama pale kwa Kawina tumerudia zaidi ya mara 60 kwamba mimi nilikuwa naumia, anaumia, damu zinatoka. Kawina alikuwa kuna kama sijui alikuwa na kile cha utu uzima kile. Sijui naye alikuwa na upuzi siku hiyo, kipele kilikuwa kimekaa hapa. Basi bwana kila nikijoba joba hivi, kujoba yani kutoka toka hivi namwambia man, kirudia tena man, yule binti man. Oya man. Niliumia hichi kidole mpaka leo ndo kinahisi kinaanza kupona pona. Sasa vile imagine unamtoba toboa vile mtu director anakwambia, na director wa ile series bana hataki ujinga. Ukikosea anachokitaka mtarudia mara kama mara 100, ili mradi apate kitu anachokitaka. Ndio maana unaona Kibenteni so yani ni series ambayo iko smart sana.
Lakini yeye anasema ameumia zaidi kuliko hata wewe kama unavyoongea.
Ah bana, mimi kwanza amenichania chania nguo muda mwingine bana, yule bana ile bana nimechezea mikofi sana. Na mle mikofi ya kweli ninakula. Sasa imagine kama Latifa alivyokuwa ananipiga yani unaona kabisa mpaka sasa kuna muda nipo kwenye sini na sahau, naanza kusikilizia maumivu ya kweli, unaanza aya jamani.
Alafu mnarudia.
Narudia tena kofi, unasiku hadi sikio ilikuwa alisikii siku nzima. Nimepewa mkofi ule wa ndi. Mkofi wa ndi unaujua wewe, unalia kama ndi. Hatari.
Kwenye Kibenteni nimeona kama ambao mnapata shulba wewe, Lutamani na Kawina, alafu na nani na Kicheche kidogo tu, Kicheche kidogo sana. Unahisi ile content ya Kicheche ni nzuri kuliko ya kwenu?
Zote ni nzuri kwa sababu ile pale ile unajua bwana Kibenteni kila engo ina power yake. Yaani ukiangalia watu wa getini, ukija engo ya Kawina, ukija engo ya Kicheche, yani kila kitu kina nguvu yake na kina ujumbe wake. Yeah.
Na Kicheche sasa hivi unaonekana hataki tena mawasiliano na mke wake.
Sasa unajua sometime ndio maana kitaalamu wanasema kijana akidate na mtu mzima hawezi kudate tena na kijana mwenzie.
Na kijana mwingine.
Hata binti akitembea na mbaba hawezi kufikiria kutembea na mjana kama mimi. Ananiona yani kuna kitu fulani kama nini. Kwa hiyo iko hivyo kisaikolojia, yani wataalamu wa psychology wanajua kwamba ubongo una tabia ya kuadapt mazingira, kuna udambu unaama kwenye feeling ya mtu. Kwa hiyo yani yeah. Kwa hiyo ile series ukiangalia kwanza inaelimisha sana, kama engo ya Kicheche kuna vijana wengi wamepotea kwa sababu ya hata nguvu zao nyingi wanazipoteza kwa watu ambao ni namba A. Unakuta jitu zima limekomaa, jitu zima yani lipo kama ukurugubenge wanaita, alafu lipo na kijana kadogo, mama zima na watoto. Imagine, alafu unatembea na kijana kama mimi mfano mdogo mdogo hivi, yani imagine kijana kama mimi naenda kumalizia nguvu kwa mtu aliyemaliza nguvu zake na vizee huko nyuma. Alafu kuna namba E Namba F zipo hapa katikati, yani speed, zipo za uhakika, unaenda kujichosha akili na ubongo. Yote hiyo inatokana na nini? Uvivu, kutojishughulisha. Vijana wanapenda wakae tu, waletewe nini. So mwisho wa siku ndio unajikwaa unapata malazi. Ndio maana wanasema Kibenteni huwezi kuifananisha na series yoyote, kwa sababu Kibenteni ni series ambayo inaelimisha mzee wangu.
Okay. Kuna baadhi ya vijana ambao unawafahamu kabisa au ni washikaji zako, Kibenteni inamuhusu kabisa.
Wengi sana. Unajua vijana wa ovyo wako wengi Sinza huko, Magomeni huko, Mwananyamala, vijana wa ovyo hawezi. Ila watoto unakuta watoto wa Gongo la Mboto, Mbagala, nini, unakuta watoto wa, yani watoto leo bishi wanangu mabodaboda. So unajua watoto leo Wanyamwezi wanapambana na maisha, watu wanabeba mazege huko mtaani manini. So watoto wengi wanakaa huko, unakuta wengine unakuta ndio hivyo magei kwa sababu ya tamaa, slope. Unabadilisha, unauza utu wako kwa vitu vidogo ambavyo unaweza ukavipambania. Kipaji ni utajiri. Mfano, huwezi kuta mimi Lutaman eti najiendekeza kwenye upuuzi kama huo wa ovyo. Kujishughulisha tu. Kwanza unakuta ndio maana vijana vingine vinakufa bila kuumwa vingi mno, kwa sababu unajikuta una malazi ya ovyo mengi. Sasa mwisho wa siku hujui nini unakuta kumbe moyo umepasuka ndani, hujui. Moyo una matundu.
Okay. Kwa hivi ambavyo sasa hivi Lutaman uko vizuri, nadhani kutakuwa kuna mama mmoja amejitokeza labda anataka Lutaman vipi bwanangu?
Kama anajitokeza kwenye kazi tunafanya. Sasa mimi nafanya kazi na watu. Ni biashara tu, mimi mtu yote, so mimi mtu yote kama anataka kufanya kazi, mimi mwanangu fresh tu, mbona? Mi kazi, sio mambo mengine ya ovyo. Mungu kuna vitu vingine na unajua watu wengi wanapoteza baraka zao kwa kuendekeza vitu vya ovyo. Ya, ndio maana unakuta mtu afanikiwi kwa sababu ameendekeza ovyo mbele kuliko thamani yake ile Mungu alimpangia. Na hakunaga mtu maskini duniani, hakuna. Ila maskini ni wewe vile unavyojiswitch kwenye kupambana na maisha yako. Kuamini unaamini nini? Watu wengi wanaamini kupitia watu, ndio maana wanafeli. Ila ukiamini kwamba mimi naamini Mungu alivyoniumba, nikibeba, nikisimamia kazi yangu ya ujenzi nafanikiwa, unafanikiwa. Ukiamini mimi ni mshona viatu, nikipambana na hivi mpaka nitafungua ofisi yangu hivi. Mimi ni mtu fundi au yani kitu chochote unaweza kufanya ukiamini kuhusu wewe. Watu unawaita kama watu wa kusupport, kuonesha kile unachokifanya. Sio kwamba eti mtu kafanikiwa unataka yeye. Yaani mimi nifanikiwe, labda mdogo wangu ana hela zangu. Ndipo unakuta kuna mtoto mwingine anawaza ulisi uze, mwingine anatamani hadi kumuua babake auze nyumba kwa sababu ya nini? Uvivu wa fikra. Yaani ni kuamka. Mindset zao ziko zero.
Tunawaambia nini watazamaji ambao wanaotizama Kibenteni kwa sasa hivi?
Isee, wasiache kutazama. Na kuna kazi nyingi ambazo zinakuja, na Lutaman waendelee kumsupport kwa sababu Lutaman kama hiyo Mgeni wa Kijiji ni series ambayo sasa hivi nimeambiwa kwenye kwa mfano Uganda, Burundi, Kenya, worldwide, mfano Marekani, Canada, wote Mgeni wa Kijiji nayo imetake over huko. Ukija Kibenteni nayo imetake over. Kwa hiyo watu wanaotufuatilia kupitia hizi series zote mbili wasiache na waendelee kutusupport kwa sababu sisi tunafanya vitu vya kuelimisha. Kama una mambo ya ovyo jifunze kupitia hivyo. Kwa hiyo tunaongea vitu ambavyo vipo kwenye jamii ndio vinaishi. Umeona? Na creativity tunazozifanya ni zile ambazo zinaishi maisha yetu, sio za kudanganya wala za kufeki. Kwa hiyo wasiache kutufuatilia, na mimi nawaahidi nakuja na kitu kikubwa kikali, wanipokee. Waendelee kufuatilia Mgeni wa Kijiji. Na Mgeni wa Kijiji sasa hivi inakuja season 3, tumemaliza season 2, kwa hiyo inakuja season 3 na kuna nyingine inakuja ambao baada ya Mgeni wa Kijiji, yani kabla ya season 3 kuna series inakuja, ndio inakuja season 3. So waendelee kuswitch on kwenye Boncena Got Talent, wa subscribe hivyo. Na Kibenteni wasiache kuangalia kwenye account ya Kicheche, waendelee kusubscribe pale kwa sababu Kicheche naye anafanya vitu vikubwa sana vizuri. Na Kicheche ni mtu ambaye watu wanajua kafanya vitu gani vikubwa na anaumiza vijana wengi kichwa. Na ukisikia comedian new generation king, kweli yule ni king. Yeah, ndo king sasa hivi, hakuna mtu anaweza kumfikia Kicheche, sijaona kwa hao vijana ambao wa mtandaoni wanachekesha chekesha.
Jina la Lutaman sasa hivi limekuwa kubwa sana. Vipi, kuna advantage yoyote ambayo umeipata kupitia Lutaman
Ya advantage zipo nyingi ambazo siwezi kuzipropose hapa kuzionyesha, na bado nakaribisha watu wanao pia wanahitaji kufanya matangazo na Lutaman, kufanya biashara na Lutaman, wote nawakaribisha. So mimi niko free kabisa, tunaweza tukafanya vitu vingi sana ambavyo yani mimi na in short mimi nina nyota ya biashara.
ya biashara?
Yaani kwamba nikifanya na wewe kitu chako lazima kiende viral.
Una nyota ya biashara wewe ambaye unatamani sana kufanya kazi na Lutaman, anakukaribisha. Tukumbushe kidogo basi msemo wako tuone.
Yo man, bad man, Lutaman, bad man never cheat man, bad man never lie man, bad man never fake man. Yo man, bad man atongozi shemeji man, bad man atongozi mme wa rafiki yake man, bad man Aleti umbea kwenye familia kugombanisha ndugu man. Bad man, Luta man. Appreciate man, Max Media man. Usiache kusubscribe man. Yo man. Usipo subscribe man na kukamia man. Na upilu man.
Walatifa.